Katika kuliboresha na kulipa hadhi ya kimataifa, halmashauri ya jiji la Dodoma limetoa mkopo wa shilingi milioni 400 kwa baadhi ya vikundi vya wafanyabiashara waliohamia soko la Machinga, ikiwa ni awamu ya kwanza ya utoaji wa fedha hizo. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wameeleza jinsi mikopo hiyo itakavyowasaidia kukuza mitaji ya biashara yao, huku afisa biashara wa jiji la Dodoma akieleza namna ambavyo jiji hilo linawasaidia wafanyabiashara wa soko hilo ili liwe la kisasa zaidi.
Daladala zikisogea nitauza zaidi ya hapo, lakini huwa napofungua tu asubuhi wateja ni kama kawaida, na nikilala, napenda sana kulala, wateja wananiamsha wenyewe, nafanya biashara zangu, nauza mashati, mimi sina changamoto.
Tulivyokuja hapa kweli tulikuwa tunashinda hatuuzi kabisa, yani unakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni uuzi. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, japo halijafunguka sana.
Kwa kweli kituo cha daladala kikija hapa, machinga wote ambao wanalia hawajauza na wengine wanasema tunauza uza, basi sote tutapata kuuza.
Watumie fursa hii kwa uzito zaidi, kwa sababu kwanza kabisa kutokana na mtaji tutakaoongezea kwa kupitia kwenye mikopo, watumie hizo faida zao na mikopo yao kuongeza biashara zao. Wajitahidi sana wawe na nidhamu ya pesa, akipata faida adumkize mle kwenye faida ni kwenye biashara zake, ili mwisho wa siku aweze kuongeza kipato chake kama machinga, na at the end of the day ataongeza kipato cha Tanzania nzima.